Lini? Ulianza, okay, Mary, ongea tu ukweli. Wewe ulianza kuwekea mamako steel wire siku gani? Na ulianza kumwekea kwa nini?
Kuna sababu kubwa ya kufanya hivyo.
Kwa hivyo ulimwekea steel wire.
Kumwekea hiyo ikuhusu. Enyewe nilimwekea kwa sababu kuna vitu zingine zilikuwa zina happen kwa nyumba. So that why nikamwekea. Nilikuwa namwekea. Actually mamangu alikuwa na treat babangu vibaya sana. Unapata hadi time yenye babangu ametoka kazi, tuko hapo kwa table room, anamuongelesha vyenye anataka. Akimuitisha kitu, unapata anamwambia vyenye afanye vyenye anataka. Actually hakuwa anamtreat vizuri. Na time nilikuwa nasikia mamangu akimuongelesha hivyo, nilikuwa nasikia vibaya sana.
Na nani alikupatia hiyo idea ya kumwekea steel wire?
So, hakuna mwenye alinipatia hiyo idea. Nilionanga nimwekee hiyo steel wire, ndo at least niliona nimwekee hiyo steel wire ndo ikuje like akufe pole pole. Niliona nimwekee hiyo steel wire ndo ikuje like akufe pole pole, aache kusumbua babangu, kumtesa, anamtesa. We bibi yako ashawahi kutesa? Sasa we kwa hivyo hujui mateso ni gani?
Wewe unajua mateso ni gani? Ushaiteswa na mama yako?
Nataka kujua stori mingi za kufanya. Si nimekwambia kitu yenye ulikuwa unataka kujua kweli kweli.
Na mtoto ulipata na njia gani?
Nani alikwambia niko na mtoto?
Mamako alikuwa hapa na babako alikuwa hapa na wakasema uko na mtoto wa 6 years, ama walidanganya?
Mtoto niko na yeye. Actually ni ile harakati. Sasa nilikuwa naenda kutembea boyfriend yangu. Hiyo sasa nilikuwa nimeenda masaa, tuseme masaa ya saa 10 hivyo, alafu kukanyesha. Sasa hiyo masaa nikitembea, sasa nikiwa natoka kwa boyfriend yangu, mvua ikaanza kuwa kubwa. So ilikuwa harakati, akaniambia juu sasa boyfriend yangu alikuwa anaishi na marafiki zake, walikuwa wanaishi huko watu wengi. So nilikuwa nimtembelee, alafu ikifika masaa ya jioni nirudi home. Sasa hiyo harakati, wakati kulinyesha, sikuweza kuenda home. Ilibidi nikae ni wait kama mvua itaisha ndo niende home. Sasa hiyo harakati sasa hadi iliendelea kuwa kubwa. Ikabidi tu wacha nilale, nitaenda kesho yake asubuhi. Sasa masaa ya tukakaa, walikuwa wamepika, tukakula, nikaekewa, tukaongea. Tulikuwa tunaongea kama marafiki. So ikafika harakati ya kulala. Wao wakaenda kulala penye wanalalanga, then mimi nikaachwa hapo kwa kiti. So ile masaa ya usiku kabisa, masaa ya saa 8, wote walinikujia. Wakaniambia it's either nifanye vyenye wanataka ama waniue. Sasa hiyo harakati ya at least kujisaidia, wote waliweza kunishika. Sasa ile harakati ya Kujisaidia at least nitoke, nikimbie ama nitry kusave maisha yangu.
Mm. Mm.
Niliumia sana, si kumake kukimbia ile harakati ya kutoka kwa mlango ndo nikimbie sana.
Mm.
Sasa hapo kukaenda vile kulienda, na kesho yake nikatoka nikaenda home, nilikuwa na maumivu yangu.
So alikurape
Yeah.
boyfriend yako na marafiki zake ndo alikurape. Na uliambia mama yako ama baba yako wa kwanza?
Niliambia mamangu, yeah.
Mm. Mm.
Nilienda nikamweleza kila kitu, akaniambia ni sawa,
Mm. Mm.
venye kume happen ni sawa, yeye hata amekubali na hivyo.
Mm. Mm.
So nikakuwa naishi hapo home. Ndo at least
Umekuwa ukitembelea babako Tanzania kwa muda upi sasa?
nimemtembelea mara kadhaa.
Unapenda babako kimapenzi? Unampenda? Sitaki tuongee vibaya, lakini unapenda babako?
Hupendi mamako?
Okay, nauliza wewe na babako mshaionana kimapenzi?
Niona nasikia ukiitwa Samaritan.
Na mimi naitwa Samaritan.
Sasa wewe na mamako mshoi,
Mm. Mm. Usiniulize hiyo swali tafadhali.
acha si ni wewe umeniuliza, sina kuuliza. Kwani sipaswi kukuuliza?
Ungeniambia eh ama hapana, sababu messages zilionekana.
Sasa utangoja nimalize venye nitakwambia ndio usikie juu ni wewe unaniuliza maswali zingine hapa hadi mtu hawezi jibu. Wewe mshawahi kuwa nini uhusiano na mamako? Ama kazi yako tu ni kutaka kujua stori mingi zenye hadi hazikusaidii? Mimi na babangu
Kwa nini unakaa?
ananipenda kama mtoto wake, na si ati ananipenda peke yangu, anatupenda kama familia. So hiyo maswali ya kuniuliza ati niko na uhusiano na yeye, maybe unataka kuleta stori zingine na hatujui, maybe utuambie.
Hiyo shamba na babako umepewa,
Okay. Kishamba ako na mashamba kubwa, na kama mi mtoto wake amenipea hiyo shamba, ako na shamba kubwa, so alienda akaonelea ni vizuri anigawie shamba. Niko na shamba amenipea.
na mamako anajua kwamba babako amekupea shamba?
Sidhani kama anajua.
Mary, unajua umekosea mamako.
Nikamkosea na nini?
Wacha kunionyesha attitude tafadhali mimi. Mary, usinionyeshe attitude, nimekuuliza tu vizuri.
Si nimekuuliza hadi mimi.
Wewe na mamako mmekosana? Mnaongea? Are you talking right now?
Sahi ama kutoka anizae, ama unataka kumaanisha aje?
Nipatie microphone yangu.
Ni mimi nilijieka.
You and your father, kulingana na ile mambo unaongea, you and your father, you're in a relationship.
Hakuna relationship iko hapo.
Na kwa nini unanionyesha ile attitude basi?
Kwani sipaswi jua unaniuliza maswali ya wewe kuja ukatupata.
Unajua message zilionekana mkiongea mambo ambayo ni aibu sana kwenye simu yako, na hiyo namba hata nilifuatilia kabisa na we confirmed na tukaweza kujua kwamba namba ni yako. You are so arrogant because you don't want us to know the truth, but the truth is already unveiled that you're in a relationship with your own father.
Hakuna relationship iko hapo na babangu.
Na ni kweli ya kwamba you are trying to kill your own mother with a steel wire. Hiyo ni kitu ambayo ilikuwa na umeadmit ya kwamba ukasema hivyo. Unajua hii sasa hata hii okay.
Miaka yangu unataka kupeleka wapi?
Unataka kupeleka wapi? Unataka kupeleka wapi? Unataka kupeleka wapi? Niko na 23 alafu
Hawakujui unaitwa nani?
Ukinipigia simu hukuwa unajua jina langu. Kama ulikuwa unanipigia alafu nikuje kusema majina yangu hapa. Okay, majina yangu naitwa Mary Wangari.
I think we've anakustress. Sijui mbona hajakufa na nishampea steel wool kaa kilo 2 hivi. Unaona? Akamwambia uliniambia utashughulikia labda steel wool sio dangerous. Haya, akamwambia Angel akamwambia niliambiwa inaua mtu polepole. Nikuulize, si ulipromise tutajenga nyumba kwa ile ploti ulinunua? Akamwambia bwanako akamwambia ngoja nimalize kutransfer title deed kwa jina yako ndio tuanze kujenga polepole. Akamwambia baba na mam akijua una transfer title deed.
Wa.
Baba akamwambia wachana na hiyo maneno babe, nitashughulikia, alafu ile steel wool pia iendelee kumpea kumpea.
Hai, wanaongelelea nini sasa?
Unaona, akam voice call, good morning. Jana hata haukunitosheleza ama uli